Hi guys, my name is DMK na leo nimekuja hapa hivi, nimekuwa invited na mmoja wa hao wenye mnaona hapa hivi ambaye ako hapa hivi anaitwa Seli.
Hi guys, this is DMK Favoured. Like, comment and subscribe to this channel.
Alikuwa ameenda majuu, alikuwa ameenda US na sasa amerudi. Anasema vile amerudi amepata mambo sio vile alikuwa anafikiria, na kwenye alikuwa ameenda kufanya job. Sasa amerudi nyumbani amepata msee ako hapa hivi anaitwa Dickson, eh? Kumbe bana mzee alishapata mtu mwingine, alishaoa mtu mwingine hapa hivi mwenye mnaona hapa hivi, huyu anaitwa Kaki. So leo nilikuwa nataka tu nijue ni kwa nini hii mambo inaendelea hivi. Seli, mambo?
Poa sana.
Ongea kwa sauti kwa sababu nataka uongee kwa sauti sababu nataka usikike vizuri sana.
Yes, niambie, sijafurahia, sijafurahia, siko poa.
Uko aje, uko aje, uko aje, uko aje? Shida ni nini?
Huyu ni bwana yangu, nimempata na bibi. Mimi nimekuwa nikifanya kazi abroad, namtumia pesa, anakula na mama mwingine.
Na ngoja ngoja tafadhali, hapana, please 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 please. Ngoja, ukitoka huku wakati ulikuwa umeenda US, ulikuwa umeenda kufanya nini US?
Okay, ilikuwa hivi, nilipata kazi, nikakuwa lazima nili relocate. So nikaacha bwana yangu. For the 7 years I've been away, nimekuwa nikimtumia pesa only to find him married.
7 years.
7 good years only to find him married.
Kai, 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 kai. Bro, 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 sorry, sorry, sorry. You mean huyu ni wife yako?
Alikuanga wife yangu.
Alikuanga, kwa hivyo saizi hamko pamoja ama uliamua kumove on?
Hatuko pamoja. Mimi niliamua kumove on.
So huyu anataka kusema
Na tulia.
Hapana, please, please, please,
nini huyu?
Tulia.
Anataka kusema nini?
tafadhali, please, please, msipigane, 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 msipigane tafadhali, msipigane tafadhali.
Pesa zangu nimekuwa nimekimtumia for all that long.
Please, ngoja bro, Dickson, ngoja, nataka tupate ukweli hapa hivi, tukitoka hapa tukue tuko na ukweli. Umesema ya kwamba mliachana na huyu.
Tuliachana na huyu. Kwanza akienda tulikuwa tumekorofiana kidogo.
Hey, hey. So mbona nimekuwa nikikutumia pesa basi?
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo tafadhali. Hebu niulize swali moja.
Ai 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 ai, nini shida huyu?
Amesema amekaa abroad for 7 good years.
Ah.
Kwa hii miaka yote yenye amekaa huko amekuwa akikutumia pesa. Do you mean hizi pesa umekuwa ukitumia na huyu mtu mwingine hapa?
Pesa gani?
Hmm?
Ni pesa gani wewe unatumanga?
Mwambie aangalie M-Pesa statement zake, kama sijakuwa nikimtumia pesa aangalie.
Ni pesa gani? Sema ukweli. Sema ukweli.
Nani amejenga hiyo nyumba anakaa na huyu bibi yake huyu mwenye anaita bibi yake hapa?
Sema ukweli. Acha unajua ni juu uko hapo unataka kuongea ukweli.
Ah, ah, nini ni unajua this guy has used my money.
Ngoja, ngoja, ngoja tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ngoja, ngoja, nataka kuuliza maswali kidogo.
No, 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 hawezi kuwa akikatiana na pesa zangu tafadhali.
Mambo.
Poa sana.
Huyu ni nani kwako?
Huu ni bwana yangu.
Are you sure ni bwana yako?
Ye kabisa kabisa.
Na huyu unamjua huyu unamjua mahali?
Naishi na yeye. Aliniambia waliachana.
So wewe ukikuja ulikuwa unajua wako na yeye, si ndio?
E, ni ex, mi sikumpata na yeye.
Ulikuwa unajua walikuwa na yeye, akakwambia waliachana.
E, lakini mambo iliisha. Mi nilimpata kama hana mtu. Alikuwa kwa soko na mi nilikuwa kwa soko.
Hey bro,
Tukapatana.
Hey,
na ukaamuaje bwana
E, mi sikumpata
hey, hey.
kucheza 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 mara mbili bro?
na mtu.
Unajua for 7 years hata yeye for 7
Hmm?
Hey.
years na akienda bado tulikuwa tumekorogana.
Ati oi.
Tulikuwa tunaongeleshana hiyo time.
Mimi tulikuwa tumekosana na wewe.
Wewe ndio ulikuwa unataka to make up.
Ona huyu, ona huyu.
Wewe ndio ulikuwa unataka to make up. Hata kunitumia chenye ulikuwa unanitumia.
Imagine I've been sending you money. Si anakwambianga kuna pesa anapata,
Ai, pesa gani?
Usiniguze, usiniguze.
nitakuguza wewe.
Tafadhali hebu achaneni vita, hebu achaneni vita tafadhali.
Ah, tulia.
Ngojeni kwanza.
Ah, tulia, tulia, tulia babe.
Ngoja, please, ngoja tafadhali.
Tulia, tulia, tulia.
Nataka kujua ukweli vile inaendelea, kila kitu inaendelea.
Tulia.
Nataka kujua ukweli. Okay. Dickson, nataka kuuliza swali moja hapa kwa sababu nimeona hii kitu inaendelea ikiwa worse tu kabisa. Nataka uniambie, huyu kuna pesa alikuwa anakutumia?
Hata do zenye anasema ni zenye tu alikuwa akikopa akienda huko. Hizo ndio ananitumia niende nimlipie.
Kai. Kai, pesa gani?
Hakuna pesa huyu alikuwa ananitumia.
Pesa gani wewe?
Si
Pesa gani nilikuwa nakopa?
Tafadhali, hebu ngoja kidogo.
hizo pesa ulikuwa kwani wewe ulienda na nini?
Ngoja kidogo. So you mean, ngoja, so you mean, ngoja, you mean kuna pesa alikuwa anakutumia?
Hey, hey, hey. Mimi nilikuwa
Eh?
Yeah, kuna do alikuwa anatoa.
nimekopa pesa.
Alikuwa na
Kweli?
Unajua zizi,
Hey, hey, hey.
ngoja, akituma hizo pesa, wewe ulikuwa unafanya nini hiyo pesa?
tulia, tulia, hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa naenda mlipia madeni yake huko. Zenye alifanya kuenda na transport sijui whatever.
Hey, hey.
Kwa hivyo mlikuwa mnaongea.
Hey. Acha nikuulize, okay.
Si hivyo, unajua ni yeye, ni mimi ningedaishwa hizo pesa.
Ngoja. Ngoja.
Lakini babe uliniambia muongeangi.
So ume accept mlikuwa bado in communication na huyu.
Hebu kwanza hata ndo ujue huyu mtu anatubeba ufala hapa juu hata hapa siitiki nabeba ufala peke yangu. Huyu mtu amesema first of all tulikuwa tumeachana kabla niende. Nilikopa pesa basi wapi nikiwa kama sikuwa na yeye? Mbona anajua kuhusu pesa zenye analipa? Si nilikuwa namtumia pesa juu tunaendelea bado na maisha. 7 years of my hustling.
Babe, mlikuwa mnaongea.
Sivyo, hata kuongea sio baya.
7 years.
Na
7 years.
Shida ni
ngoja ati niulize swali moja.
Na kutumia pesa unasema ati mimi ulikuwa unanilipia loan. Sawa basi, zilikuwa loan ya pesa ngapi?
Ulikuwa unamtumia pesa kwa mwezi ama nilikuwa kwa muda gani?
Nilikuwa namtumia karibu every Month. Hata si It's every month.
Every month.
I was handing more than 300,000.
Na nimesikia ukisema sijui ati nyumba.
Juu tulijenga.
Pesa gani hizo? Si ni madeni zako ulikuwa unalipa wewe.
Guy.
Na nimesikia ukisema sijui ati nyumba nyumba yenye anakaa saizi wewe ndio ulikuwa umemjengea.
Si ni madeni zako?
Yes. Alikuwa anaishi hiyo nyumba ya mabati iko hapo nje.
Babe, ni
Tulia,
Hiyo sasa hapo imewekwa
kweli.
tulia, tulia.
rental. Hebu acha nikuli, hebu huyu mwanaume wako anakwambia kazi yenye anafanya,
Unajua anasema hivyo juu anakuona hapa. Ah,
Wewe.
anaendanga kazi, anaendanga kazi.
Please, please, please.
Tulia, tulia, tulieni, tulieni, tulia, tulia.
Msipigane, msipigane tafadhali.
Unajua hata huyu demu anasema hivi ili ya kuharibu muda.
Okay.
Achana na yeye kwanza, tulia. Wewe ni pesa ngapi
Lakini babe,
Okay,
ziko?
nikuulize.
nikuulize, nataka kuuliza swali moja. Tafadhali, hata mimi mwenyewe naona ni kama nakuliwa akili.
Eh.
Nataka kuuliza swali moja. Wewe ulikuwa umerudi unakuja kwa Dickson.
Kwani nilikuwa narudi naenda wapi? Hebu angalie message nikimwambia hadi na land kwa airport saa ngapi.
Kuna mali mlikuwa mmekosana naye?
Hatuko tumekosana, tumekuwa we have been in good terms, we have been talking. Mi hata sijui ameoa, juu hata ningekuwa najua ameoa hata ningekaa tu huko.
Tulia.
Ningekaa tu huko if this guy was married.
Dickson, naona ni kama sijui kama ni kuchezea unachezea hao watu wawili ama kunaenda namna gani?
Siku kuwachezea, aongee tu ukweli.
Hey.
Aseme hizo pesa alikuwa ananitumia za kufanya kazi gani.
Hebu acha nikuulize.
Hata kuharibu huyu mtu
Ngoja,
Ona, ona, ona,
yake.
ngoja, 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 ngoja.
ona, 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 no, let me ask you.
What's your take? What's your take?
Let me ask you.
Kaki, take. What's your take on this?
Ona. Ah, huyu mtu mi nataka pesa zangu.
Mimi vile naweza sema, mimi Dickson ni bwana yangu.
Me, I want my money.
Na mimi nilimpata kama hana mtu, so siwezi muacha na siwezi acha kwangu kwetu, naishi na yeye.
So wewe na wakati mmekuwa naye anaendanga kazi, anaendanga kazi.
Si anapatanga pesa,
Pesa sio shida. Anaendanga kazi ama anakuanga wapi? Eh?
tunakaanga tu kwa nyumba.
Oh, so mnakaa under my money and you're there with the audacity akikwambia ati hapa nilikuwa namtumia pesa nilipie deni.
Oh. So hajai kukwambia anaendanga kazi, si ndio?
Haendangi. He
Aendangi, lakini
Kuna
doesn't.
tuko na pesa, ako na
madeni. Niko na two deals.
Pesa inatoka wapi?
pesa.
Ama
Eh, ni
Ashai kuuliza hiyo wifi nani
kuna business mko nazo?
Mwanaume hawezi kosa pesa.
analipanga? Mbona hiyo wifi aliweka kwa nyumba ni mimi nililipia?
Wewe usiniguze
ah,
Mbona hiyo wifi
tena.
kuna ni hata mimi ni mzee yako na two deals.
ni mimi nililipia? Ah.
Ni nini? Unaona kama ni pesa zako
To deal to
Deals zikiivana ako na pesa.
zimeniweka hivyo? Hivi ni wewe umenipalisha? Ah, kuna
ati to deal to gani? To
Oi.
hata mimi ni mzee wa two deal.
deal to gani?
Sasa unataka kuonyeshana hapa umenitumia pesa ya 7 years.
By the way, acha nikwambie, this is where ona, mimi hata sina shida, msiachane, usimuache, sina shida.
Simuachi na sitoki.
I'll use DCI to come and get back whatever I own.
Me, I don't owe
Okay.
That is
you anything.
Kuna
what you own me money.
Mimi hakuna kitu nakuo.
You own me money.
Gani pesa ngapi?
Stay in that house, do
Hebu toa mahali
approximately
everything.
tuliandikiana.
More than 7 million.
ukifanya hesabu.
More than 7 million.
What?
More than 7 million.
7 million.
7 million hata sio ni uongo.
More than 7 million.
Hiyo life nakaa ni ya 7 million.
7 million.
Hiyo life nakaa.
Umeona hiyo nyumba anakaa?
Eh.
Si umeona hiyo nyumba?
Yeah.
Have you seen the money, the whole house, how it looks like? Fully furnished.
Bado sijaingia. Ngoja, sijaingia kwa nyumba.
Enda uangalie, uangalie mtu anakaanga kwa nyumba hapa anaweza hata zile
Sijaingia kwa nyumba nione vile inakaa.
Wewe una confuse wangu na
nguo nilimtumia juzi.
Eh, wewe una confuse mtu
mwingine.
Ai.
mwingine. Mimi hata tuliachana na 7 years.
Usijilazimishe.
Wewe hata wewe kama ni wewe ni mwanaume 7 years.
Okay, unajua inalingana vile mmesikilizana, unaona?
Aitikie.
Inalingana vile mmesikilizana. Lakini kama hapo unaona ametoka kwenye ametoka, alafu amekuja hapa, amepata uko na mtu mwingine na mlikuanga pamoja. Unajua hata kama ni mimi mwenyewe lazima nitasikia uchungu bro.
Lakini wewe for 7 years.
Hata kama ni mimi mwenyewe lazima nitasikia
Hakuna kitu kama.
Na si arudi akatafute zingine.
uchungu. So, ngoja.
Yeah.
Wewe, are you ready to be a second wife? Ama unataka tu ikue vile iko hivyo? Wewe mwenyewe unataka kumove on, akupatie kila kitu yenye inafaa akupatie.
He just gives me everything that belongs to me and I'm done with him. I'm done, done, done with. I don't care. He can live the way he wants.
Utaki story na yeye tena.
Akae venye anataka 'cause he's lying, he's a liar and men can lie.
Wacha nikwambie, achana na huu.
As in, ah,
Unaona hata ukikuja, makaratasi nitakupea zote. Vitu zimeandikwa ni mimi. Ni zangu. Hakuna mahali Sasa mahali natoa pesa ndio inawauma, inamuuma juu nili move on.
Unajua zinaweza kuwa zinagoja bro, zinaweza kuwa zimeandikwa ni wewe. Unasikia vile anasema? Sijakata, zinaweza kuwa zimeandikwa zinasema ati ni wewe, but pesa, the source of the money iko on her side.
Ah, kuna hakuna kitu kama hiyo.
Wewe umekataa kabisa pesa.
Ni venye tu anataka kuharibu be wangu roho, lakini kitu ya kunitumia ati pesa 7 ati nimejenga, hakuna.
So ndio unataka kumaliza kwa sitaki kukaa hapa, nataka kumaliza mambo mimi nitoke niende shughuli zingine. Unataka kumaanisha kutoka hapo wewe na huyu ni kama mlishaweka mpaka hamko pamoja?
Si tuliweka boundaries as long as unaona niko na do. Si tuliweka boundaries na
We
Yes.
mimi nimeridhika na mwenye niko na yeye.
we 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 we.
Arudi tu huko alikuwa, hata yeye arudi soko.
Kaki imeharibika, kaki imeharibika, kaki imeharibika.
Hata mimi nilienda soko tu nikapata huyu soko. Acha kuharibu maneno.
So mi nataka kumaliza. What your finish line? Unamaliza kusemaje tafadhali?
Sina kitu ya kusema. I just want my money, just my money and I'm done.
Amesema hakuna pesa, amesema hakuna pesa yenye ako nayo yako.
I have the proof, I have the bank statement, transferred money to him, everything. I have everything. Let's meet in court. Let's meet in court.
We, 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 we. Guys, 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 guys. Ni kama kimeharibika tu kabisa. Celia amesema hii mambo wamalizie tu kotini, hakuna kitu kingine imebaki hapo hivyo. So I think kutoka hapo mimi kama DMK ni nani, itabidi sasa nijichuja kwa sababu ikifika hapo inaenda inasikianga high table.
Mimi siko hapo karibu. Cause naye Dickson amesema zile pesa zenye Seli anasema ati sijui ati zilikuwa zikitumwa, sijui ati afanyie shughuli zake huko hivyo home. Amesema hakuna pesa amekuwa akipokea. Hata nyumba yenye sijui Seli anasema ati amejenga from her money sio ya ukweli. Mimi, I mean, Dickson amekataa na amesema hiyo pesa hakuna kitu kama hiyo hata kidogo.
Nimekataa, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Na right now amesema ya kwamba hawako in a relationship with Seli.
Kuja na iko na proof.
Bei wake ni Kaki huyu mwenye mnaona wakiwa pamoja na yeye hapa hivi. So hey, kumewaka moto guys, but itabidi tufuatilie each and everything that is going on on the ground, eh? Tujue Seli amesema wapatane wapi? Wapatane kotini. Let's hey bro, bro, are you ready?
Akuje twende kwa kota, ache mambo mingi. Mbona ananithreat mablackmail mingi?
Are you ready for this?
Haya, niko ready.
Yeah.
I'm just happy because I hope you're going to afford a lawyer.
Akikataa acha hasira.
I hope you're going to afford a lawyer with that kitu umeoa
Ah, ukikataliwa acha hasira, acha
But
hapo.
hasira.
ngoja kwanza Seli, ngoja ngoja.
Kitu hiyo umeoa kama bibi. I hope you're going to afford
Just move on bana.
Ngoja ngoja kidogo Seli.
a lawyer. Yes.
Please, please, please guys, eh. Seli, unasema unaenda kutafuta lawyer, si ndio?
Mi sitafuti, niko naye.
Uko nayo ready, si ndio?
Yes.
Mnataka mpatane kotini.
Yes.
Do you have that money to cater for all these things?
I have the money. I have my money.
Because already you know very well the money that you are working for.
Sija. Okay, already I've spent, but I will use more money to get my money from him. I'll use my money.
So you are ready to spend any amount.
I'm ready to spend everything so that he gives me back everything I own. Huyu nitamwacha amefirisika huyu.
Pole, kuja.
We.
Come baby come. Kwani tunakuogopa?
Okay guys, I think kutoka hapo we will wait for another episode tukijua vile mambo itakuwa inaendelea.
Sikuogopi.
Seli hapa hivi amekataa, amesema hataki mambo na Dickson. That relationship imekuwa cut off completely, haiko na imeisha hivyo hivyo. As you can see, Dickson amesema mtu wake sasa ni huyu, hawataki mambo ingine. Na pia Kaki amesema hayuko ready kumwacha Dickson. Amesema huyu ndio bwana yake na hajui huyu mwingine ati kama huyu ndio wife yake ama nini na nini, hayuko ready hata kidogo. Na hapa hivi Seli amesema wapatane wapi? Wapatane mbele. Hataki story yote, hata saizi kwa ground hataki vile watakuja kuongea. Please, please, please. Unataka tufanyaje saizi? Saizi ama ni action gani unataka kuchukua saizi?
Acha tupatane kotini. Na wewe tutaona kama utakuwa na pesa zingine.
Na nini? Kwenda, enda.
Kwenda tupatane kotini wewe.
Kwenda nafikiri ati tunaogopa.
Kwenda tutapatana kotini.
Enda.
We.
Haunifanyi kitu.
Guys, guys, guys. I think hii kitu imekuwa messy tu kabisa. Imekuwa messy. I think nitakuja, itabidi sasa nianze kufuatilia mambo na Seli vile inaendelea. Na hapa hivi Dickson na naona ndio amebaki kwa ground hapa hivi. Ningependa tu nimalizie tu na hawa wawili. Juu huyu ameshaenda already. Nijue ni nini mbaya na hii mambo yote, hii issue yote, nini mbaya? Tafadhali, nini mbaya, nini mbaya bro?
Bro, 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 bro. Ah, bro, bro, unajua mademu wewe unawajua. Nijua ameniona niko na bibi hapa. So anataka kumspoil. Wewe enda ukaa, nitakupea pepa zote.
You mean uko na amesema kuna pesa alikuwa anakutumia.
Ai, niko na pepa zote.
Na si hizi pesa, si hizi pesa
Gapi? Si, mi nataka aende hivi, aende Safaricom ama whatever ama bank atoe statement akuletee akwambie hizi pesa.
akileta hiyo statement yake na ionekane
Na mimi nitakuonyesha mahali pesa zenye alikuwa ananitumia. Si ati ametuma 7 years. Nani akutumia 7 years?
na amesema ati hiyo sijui ni nyumba umejenga sijui ni ya more than 7 million sijui nini zenye amekuwa kutumia.
Ai. Hakuna. We unamwamini for 7 years hana rafiki atamwambia Dickson alipata nini? Alipata mtu?
Maybe alikuwa na kutrust ndio sababu alikuwa anakutumia hizo pesa.
Hakuna kitu.
Mimi okay, anaweza kuja na statement yake yote ya zile transactions zenye amekuwa akifanya zote. What if kama itakuwa ni ukweli?
Mi nasema hivi tutaendelea hivyo, akikuja na statement aniambie si ukweli.
Si ukweli.
Hata mi niko na deal, unataka kuniambia pesa zote mi natumia. Yeye ataweza ni kunisustain 7 sijui 7 years unatumiwa do.
Hiyo ndio iko na kama nimesema tu vizuri, kama atakuja na statement bro, na akikuja nayo unajua hii itakuwa ni long story.
Ah, hakuna. Okay, haina shida, aende akam na ma statement.
Okay.
Wewe utakuja ujionee, uone msema mkweli.
Guys, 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 itabidi tufuatilie tujue what next, kwa sababu hii mambo si ya kuisha leo.
Ai.
Hii inaonekana ni story ambayo itakuwa ni mrefu kidogo. Tujue exactly Seli kama ni ukweli anasema ya kwamba alikuwa anatumia Dickson pesa akiwa US. Tujue kama ni ukweli ama si ukweli.
Nini?
Na kwa sababu amesema hii story si fupi, lazima ata make sure ameenda mpaka kotini. Wapatane kotini ndio ukweli ijulikane.
Aende.
Kama ni kulipa, Dickson alipe pesa. Amesema hataki mchezo, atamlipa times 4. So guys, make sure you stay tuned tujue the whole story vile inaendelea pale mbele. Make sure you like, comment, subscribe to this YouTube channel. Thank you so much.